Vita vya Marekani, Israeli na Iran, vita ambavyo vilianza Februari 28, 2026, vilivyopelekea kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ambaye amezikwa hivi karibuni Julai 9, 10, Julai 9 aliweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Sasa leo nakuletea uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na taifa la Israeli, moja taifa ambalo Iran anamtizama kama adui yake wa kwanza. Tunatamani tuangalie mambo mbalimbali. Ni sahihi Afrika kuendelea kumheshimu na kwenda Israeli kumwabudu Mungu, na ni sahihi kwa Israeli kuendelea kuitwa taifa la Mungu ili hali kila siku Israeli anaua watoto na raia na yupo kwenye vita, hataki amani wala asikilizi viongozi wa dini mbalimbali wanaosisitiza swala zima la amani kama Mungu anavyotaka? Hili swali ni moja ya swali ambalo unavyonisikiliza kwa makini unahitaji Mwenyezi Mungu pia kuongoze. Usinisikilize kwa hisia ukakuta unakufuru zaidi au unamkosea Muumba wako. Swali hili ni zito, ni zito sana, na uchambuzi huu ni mzito. Kiujumla tu, kwa mujibu wa historia, kwa mujibu wa maandiko matakatifu katika Biblia, Israeli taifa la Mungu, taifa teule, kwa sababu ya agano la Mungu na Abraham, agano la Mungu na Isaka, agano la Mungu na Yakobo. Hii ndiyo msingi wa heshima na ibada ambayo watu wengi duniani wakiwemo Afrika huona ni sahihi kuhusiana na Israeli, ni sahihi kufika Israeli. Hata hivyo, imani ya Kikristo na Kiislamu pia hufundisha kwamba Mungu anataka haki, Mungu anataka amani, Mungu anataka upendo kwa wanadamu wote, si taifa moja pekee. Na ndio maana alimtuma mwanae wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa ukirudi kwenye masuala mazima ya hali ya kisiasa ya sasa ndani ya taifa la Israeli ambalo bado wengine wanaliabudu kama taifa la Mungu, kwa sasa Israeli ni taifa la kisiasa na kijeshi, na mara nyingi linahusiana na migogoro ya Gaza, Palestina na mataifa jirani, na ripoti nyingi za kimataifa zimetaja vifo vya raia wakiwemo watoto kutokana na vita na mashambulizi ya Israeli. Lakini Israeli amekuwa bado akiendelea kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa Mungu, anapambania misingi ya Mungu. Sasa hii inaleta mgongano mkubwa kati ya taswira ya Israeli kama taifa la Mungu na vitendo vinavyotajwa kuwa kinyume na amri za amani na huruma za Mwenyezi Mungu. Sasa ukija katika bara la Afrika, eneo ambalo dini ilileta na wamisionari kwa mujibu wa historia kutoka huko magharibi, kiujumla ni kwamba Waafrika wengi wanaona taifa la Israeli na eneo lile ndani la Yerusalemu kama sehemu takatifu kwa sababu ya historia ya Biblia na safari za hija ambazo zinaendelea kufanyika katika taifa hilo, na asilimia kubwa ya viongozi wengi wa kidini ndani ya bara la Afrika walifanikiwa kipindi cha nyuma kufika ndani ya taifa la Israeli, au hata kwa sasa wengine bado wanakwenda huko. Lakini pia kuna sauti zinazosema kuwa heshima ya kiroho haipaswi kufunika ukweli wa kisiasa na mateso ya binadamu. Kwa hiyo kiujumla, huo ndo msingi wa kihistoria ulivyo kati ya taifa la Israeli na Mungu na taifa la Israeli la sasa na masuala mazima ya kisiasa. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, kama mambo ndivyo hapo hivyo, je, Israeli ya sasa ndio ile ya zamani ya Biblia? Maana ile pia iliongozwa na Mungu na ilipigana vita vingi sana, na hii pia inapigana vita eh? Kiujumla, nikikurudisha nyuma kidogo ni kwamba kwa mujibu wa Biblia, Israeli ilikuwa taifa lililoundwa kupitia agano la Mungu na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na wakati wa Musa, Yoshua, Daudi na manabii, taifa hili liliitwa taifa takatifu kwa sababu liliongozwa moja kwa moja na sheria za Mungu, namaanisha sheria za Torati, namaanisha Torati. Sasa uongozi wake ulitegemea sana imani na ulitegemea sana maagizo Mwenyezi Mungu, ingawa mara nyingi walipotoka na kuadhibiwa. Sasa Israeli ya sasa, taifa la sasa lilianzishwa mwaka 1948 baada ya vita kuu ya pili ya dunia kwa uamuzi wa Umoja Mataifa. Ni taifa la kisiasa na kidemokrasia na lina serikali, jeshi na siasa zake. Si taifa linaloongozwa moja kwa moja na Mungu kama ilivyokuwa katika Biblia, ingawa lina uhusiano wa kihistoria na Biblia na maeneo matakatifu. Vitendo vyake vya sasa hivi vya kisiasa na kijeshi havihusiani moja kwa moja na uongozi wa Mungu. Kwa hiyo tofauti kuu ya Israeli ya Biblia, Israeli ya Biblia ilikuwa ni taifa la agano linaloongozwa na sheria za Mungu, na Israeli ya sasa ni taifa la kisiasa linaloongozwa na viongozi wa kibinadamu, na mara nyingi linahusiana na vita na migogoro, na asilimia kubwa maamuzi mengi wanayofanya taifa la Israeli ni binadamu wenyewe. Kwa hiyo halipaswi kuhusianishwa na misingi ya Mwenyezi Mungu kwa matendo wanayoyafanya. Itakuwa ni kumkosea Mwenyezi Mungu na ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna dhana kwamba Waisraeli zamani walikuwa weusi, hawakuwa wazungu. Kuna ukweli gani hapa kwamba sasa hili limebadilika? Na ukitazama hii hoja ni hoja ambayo ina mjadala mkubwa sana na imekuwa ikizungumzwa na wanahistoria na wana teolojia mbalimbali, hata pia watafiti wa Biblia kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumza. Ukitazama Israeli ya Biblia na rangi ya watu wake, kiujumla Biblia haijaweka bayana sana, haielezi moja kwa moja kwamba ngozi wa Israeli wa zamani, inazungumzia zaidi ukoo, makabila na mahusiano yao na mataifa jirani. Na Waisraeli wa zamani ukitazama waliishi katika Mashariki ya Kati, maeneo ya Palestina, Kanaani, Misri, Babeli. Kihistoria eneo hili lilikuwa na watu wenye ngozi ya kahawia, weusi na rangi mchanganyiko, si wazungu wa Ulaya ya kaskazini kama ilivyo hii leo. Na kuna tafsiri na mitazamo kwamba baadhi ya makabila ya Israeli walihusiana na Waafrika. Kwa mfano, Musa alioa mwanamke Mkusheti kutokea Ethiopia. Kumbukumbu hii ipo katika Biblia. Kwa hiyo unaona uhusiano uliopo. Na dhana ya Israeli kwamba ni weusi, baadhi ya harakati za kidini na kijamii wanadai kwamba Waisraeli wa zamani walikuwa watu weusi na kwamba taswira ya mzungu ililetwa baadaye na tafsiri za Ulaya ili kumtengeneza mtu wa Ulaya kama mtu mkubwa. Kwa hiyo watafiti wa historia ya kale wanasema ukweli ni kwamba Waisraeli walikuwa watu wa Mashariki ya Kati wenye rangi ya kati, yani brown hivi, na walichanganyika na Waafrika na Waarabu kutokana na biashara na mambo ya ndoa. Na ukitazama Israeli ya sasa, taifa la Israeli hili la leo lina watu wengi wa Kiyahudi waliotoka Ulaya ya kati huko, na pia Waafrika kama Wayahudi wa Ethiopia wapo kule. Sasa ukitazama hii inaonyesha mchanganyiko mkubwa wa rangi na asili, si kundi moja tu kwamba limejaa kule. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo ilivyo, japo hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa mtu ambaye alishawahi kuonekana direct, ukiachana na hii misingi ambayo nimekueleza namna ambavyo ilivyo. Sasa unaweza ukajiuliza swali lingine katika uchambuzi huu unaosikiliza. Natamani uongeze kitu kwenye namna ambavyo unaendelea kutufuatilia. Waafrika wanaheshimu Israeli kama taifa la Mungu. Kwa nini Wayahudi sasa waliopo huko ndani ya Israeli hawamwamini Mungu? Wao wanaamini nini hasa? Wanaamini nini? Kwa sababu ipo clip moja iliwahi kusambaa, inaonyesha mtu anaulizwa Israeli, do you believe in Jesus? Mwisraeli anasema no. No. Sasa tutazame kwenye hili jambo nyeti kweli kweli ambalo linagusa tofauti kati ya imani ya kidini na utambulisho wa kisiasa au kijamii wa Wayahudi wa sasa. Kiujumla, Waafrika wengi wanaheshimu Israeli kama taifa la Mungu. Nilikueleza ile misingi ya historia ya Biblia inavyosema Mungu alifanya agano na Israeli na Yerusalemu, alifanya agano na Israeli na Yerusalemu. Ukitazama ni mahali patakatifu pa ibada, na hii imejenga taswira ya kiroho kwamba Israeli ni taifa la Mungu na safari za hija mbalimbali zinafanywa na Waafrika kwenda huko. Sasa Wayahudi wa sasa wao wanaamini nini? Kwa sababu Waafrika wengi wanaheshimu Israeli kama taifa la Mungu. Wayahudi kwa wa sasa, kwanza kabisa si wote wana mtazamo mmoja. Yako makundi tofauti. Wako wanaitwa wa Orthodox Jewish ambao wao wanafuata Torati na Talmudi kwa ukali, wakimwamini Mungu wa Israeli ambaye wanamuita Yahweh. Yahweh. Na wapo ambao wanaitwa Conservative and Reform Jewish, ambao hawa wanaona imani kwa Mungu kwa njia ya kiroho na kitamaduni. Si lazima kwa kila mtu kuwa na imani ya kidini kali. Na wapo ambao ni Wayahudi wanaitwa Secular Jewish, ambao wengi ni Wayahudi kwa utambulisho wa kabila na historia, lakini hawafuati dini wala hawamwamini Mungu kwa maana ya kiroho. Kwa hiyo hii dhana ambayo ipo ya kwamba Wayahudi wote hawamwamini Mungu, nikwambie sio sawa. Wapo Wayahudi ambao wanamwamini Mungu na wako ambao hawamwamini Mungu, kama ilivyo kwenye jamii za Kiafrika. Wako ambao wanaamini Mungu na wako ambao hawamwamini Mungu. Ipo katika mfumo wa namna hiyo. Lakini sasa Israeli ya sasa ni taifa la Illuminati kwa sababu Mungu hayupo nao tena. Ukweli wa kihistoria na kisiasa. Israeli ni taifa ambalo lilianzishwa rasmi miaka ya 1948 na Umoja wa Mataifa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Ni nchi yenye serikali ya kidemokrasia, jeshi na taasisi ya kisiasa kama mataifa mengine. Lakini ushahidi wa kihistoria wa kisayansi unaothibitisha kwamba Israeli kama taifa linaloongozwa na Illuminati, hiyo siwezi nikakuthibitishia. Na ukiangalia dhana ya Illuminati, Illuminati ni neno ambalo linatumika kuelezea vikundi vya siri ambavyo vinadaiwa kudhibiti dunia kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Na hii mara nyingi ni nadharia fulani ambayo ipo, lakini japo huaga haijawekwa bayana kuthibitishwa, lakini wengi wanafahamu ipo. Ukirudi kwenye ile conspiracy theory ipo ya namna hiyo. Lakini baadhi ya watu wanatumia neno hili kueleza ushawishi wa mataifa makubwa au makundi ambayo yana nguvu, lakini si jambo lililo na ushahidi wa moja kwa moja, japo inadaiwa lipo. Akili za kuambiwa changanya na kwako. Haya ndo mambo ya Israeli yalivyo. Natumai utakuwa umeelewa mambo mbalimbali. Kama utakuwa na swali lolote unaweza ukaniuliza kwenye comment hapo chini. Shukran kwa Bado Kivita.